Tumehamia Kidegembye. Hapa Kidegembye hapa sasa hivi ndio pameanza kuwa hot cake ya mji. Na ndugu mkurugenzi, nataka nikwambie watu wengi wameanza kuja Kidegembye, wananunua maeneo, wanaanza kujenga maeneo mbalimbali. Nisingetamani Kidegembye uwe mji holela. Sawa sawa jamani, waheshimiwa madiwani. Yaani tunayo nafasi sasa hivi ya kuifanya Kidegembye ya miaka 20 ijayo kuwa mji mzuri ambao iko halmashauri. Hili jambo liko ndani ya mikono yetu. Tuna uwezo leo hii wa kuamua Kidegembye hapa, wanaonunua viwanja na halmashauri mkapata mapato kwa sababu wananunua viwanja, si ndio? Hasa mkurugenzi, mimi kuombe na wataalamu wako mtakaye jambo mlichakate. Najua muda sio muda wa bajeti, lakini kuna watu wanapima viwanja na makampuni yao. Hebu tuweke kipaumbele waje wafanye upimaji wa mji wa Kidegembye ili watu wanunue viwanja, walipe ushuru, tupate mapato ya halmashauri, lakini pia watu wajenge hapa kwa vibali, wajenge vizuri miji. Hili ni jambo muhimu sana ndugu mkurugenzi. Yaani tutoe kipaumbele kabisa, mtu asijenge nyumba hapa Kidegembye bila kupata kibali cha halmashauri, kwamba hapa ni kwa ajili ya makazi ya watu, hapa kwa ajili ya kanisa, hapa kwa ajili ya soko. Tuupange mji wa Kidegembye sasa hivi. Nasema hili kwa sababu Dar es Salaam leo hii, kati ya jambo baya Dar es Salaam, ule mji sasa hivi haupangiki. Na tumelaumu kwamba palikuwa na watu, palikuwa na wataalamu, waliacha watu wakavamia mapori, wakajenga wanapotaka. Leo hata mgonjwa akiumwa hata njia za kupita hamna. Moto ukitokea hata njia za kupita hamna. Mheshimiwa madiwani, sisi ndio viongozi tuko hapa leo. Kidege bado iko wazi, tusikubali jambo hili litokee Kidegembye. Ndugu mkurugenzi, hili alisema kama mbunge, naomba tulisimamie na tusichelewe, kwa sababu watu wengi wanazidi kuingia hapa mjini, wananunua viwanja, hawalipi kodi popote. Lakini tukiweka upimaji hapa, hata watu wa makampuni tukiwatafuta tukaingia nao ubia, wakaja kupima viwanja hapa, watauza, watapata faida, na sisi kama halmashauri tutapata mapato. Sehemu zingine, ndugu mkurugenzi, ni halmashauri ndio imepima yenyewe, inauzia viwanja wananchi, watu wengi wanachangamka fursa. Hili tulifanye kwa sababu jambo la muhimu sana sana kwa sisi watu wa hapa. La mwisho kwa asubuhi ya leo, ndugu viongozi wenzangu, kama nilivyosema, mimi niko na ninyi kwenye baraza hili, vikao vyote mpaka kesho kutwa nitakuwepo, na kule bungeni bunge linaendelea. Lakini pia niwaambie kwamba rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sisi halmashauri ya Njombe DC hakuna ambacho tumeomba hajatupatia. Rais wetu ana dhamira njema sana, hata kwa wale watumishi